Habari saizi Mwanza, salama. Habari saizi Morogoro, salama. Habari saizi Arusha, salama. Habari saizi Tanga, salama. Ni kwenye The Guy na The Guy mwenyewe ni mimi, naitwa Jol Master Classic Funny Guy. Karibu popote ulipo Mwanza, Arusha, Morogoro na popote. Naomba niwaambie habari za saizi, na nyewe mnajibu salama. Okay. Tukianza na habari hii inayosema kwamba wanajeshi wafanyia mazoezi Lindi. Na kama unavyojua wanajeshi huwa waombi. Kwamba eti samahani, tulikuwa tunaomba tusaidie tumie sehemu yenu. Utaona mwenyewe, utatoka mwenyewe. Hebu tukaangalie hii jeshi. Unakuta kwa mfano umelala zako kama mwamba huyu hapa. Umelala zako huna hili wala lile, umelala unasikia tu puf. Jamani, puf. Na hapo ndio wanawake huwa wanajitoa kwenye haki sawa na kuturudishia sio wanaume kwamba wewe ni mwanaume kaangalia huko nje kuna nini. Kwani sisi ni wanaume ndio, lakini sasa kwani unashinda wewe kwenda nawe? Modesta unataka kuwaje? Na wanajeshi pia ni binadamu kama binadamu wengine. So usihisi kama wewe peke yako ndio unapenda mapenzi, hata wanajeshi pia. Hivi ulishawahi kuimagine huyu mwamba akiwa romantic, akiwa na mtoto mzuri, akiwa anabembeleza? Yaani huyu mwamba shege, kuna muda anabembeleza eti anakuwa romantic tena, anajaza kabisa sauti. I love you. Nini? Baby, I'm sorry, nakupenda mpenzi wangu. Nielewe basi. Tena naomba uniache, naomba uniache, naomba uniache. Wewe usifanye wanajeshi, kapigana na wanaume wenzako. Sio, no, mimi siwezi kupigana na wewe kwa sababu wewe ndo mke wangu. Mimi navua magamba. I love you darling. I love you. Huyu eti huyu naye. Bibi, usinifanyie hivyo, unajua mimi siwezi kula kwa sababu yako, siwezi kulala. Na nikwambie kitu ndugu mtazamaji, hakuna watu wana mademu wakali, wanang'oa watoto wazuri kama wanajeshi. Mfano si tunao hapa, uone vitu hivyo. Konde boy jeshi, kuna mtu mzuri kajaa, mtu mzuri kalegea, sio poa. Hebu imagine una date na mwanajeshi, jeshi. Kwanza unaokoa vitu viwili, kwanza show, pili una uhakika wa security. This is my guy. My guy is a soldier. So hakuna wa kunikamata. So wanawake wanajeshi kikweli wana enjoy. Lakini nikwambie kitu kingine ambacho wengi hawakijui, hakuna watu wako sexy. Bro, sexy, sexy. Flat tummy, kishepu, shundu kama wanajeshi. Kwa sababu wanajeshi mazoezi ni muda wote, ni mazoezi ni pi d square over 4 bro. Cheki watoto wazuri wa jeshi. Unasema watoto wa jeshi sio wazuri, angalia watoto wewe. Angalia watoto wazuri wewe. Mtoto amenyoka huyo. Imagine umeingia kidimbwi, umelewa mida saa 9 9 fulani hivi. Only father, only father, Lady Gaga. Afu anapita mtoto mzuri kama huyo wewe. Afu unamtongoza anakuambia, "We, hebu niache. Unajua mimi ni mwanajeshi." Mwanajeshi? Mimi mwenyewe ni jeshi by myself. Oh. Twende tukamwangalia Lushambulu, then tukirudi tunasema hivi habari za saizi, alafu na nyinyi mnajibu salama tupo.
Poa, vipi?
Shwari mwangu.
Shwari, inakuwaje?
Shwari mwangu.
Kama kawa.
Sasa mimi hapa ni mwimbaji, naimba sana, yani artist, naimba sana yani mimi, yani Kwenye swala zima la muziki.
Okay. Artist.
Ya magosha. Sasa nimeona hapa tangazo la Fiesta.
Fiesta hiyo. Weka maneno, malizia.
Weka, wanakwambia kwamba weka maneno.
Naam.
Umeona sasa hapo? Kwa hiyo nikasema ya kwamba haya si ndio makao makuu ya Fiesta eti?
Ndio penyewe hapa Klaus.
Sawa, ndio nimekuja sasa, nataka niimbe Fiesta, ni perform. Mimi kwetu nakwambia kwetu misungu inakubalika.
Ah.
Mimi hai.
Unaonekana Marioo wa Misungwi.
Mimi hapa sasa nikisimama tu ya kwamba nikasema Odira kama watu wewe tunajipenda wewe. Yaani afya kabisa yani.
Unaonekana unaimba nyimbo gani sasa wewe?
Mimi hapa ni mwimbaji.
Singeli au zote?
Naimba nyimbo zote. Zote.
Mixer.
Mix, naimba bongo flavor, naimba gospel, naimba nyimbo za asili mimi, naimba yani mimi mpaka hip hop.
Naam. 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 Talented kabisa. Wewe ni talented. Yaani wewe unajua ni talented.
Ni nini?
Yaani nimekuona tu hivi nikaona kipaji cha Marioo kimejificha kwa Msukuma.
Kweli? Asante. Naona aibu ukinisifia.
Yaani unajua sana.
Kwa hiyo nisaidie kwa kweli.
Yaani
Nimekuja hapa, nimetoka huko nakaona kwamba wewe ndio ni mtu wa hapa eti.
na ya tena uzuri.
Ni wa hapa eti?
Bosi alikuwa anaulizia mtu kama wewe, yani ambaye Multipurpose, Rose Muhando wewe, na Marioo wewe, koma.
Usiniambie kaka. Usiniambie kaka. Usiniambie. Niambie koma. Niambie koma.
Koma.
Kweli.
Yaani wewe ni noma. Yaani ulivyoniambia vipaji vyote hivyo, yaani wewe utakaa nafasi ya watu wengi sana.
Sana. Nashukuru kaka.
Naam. Sasa njoo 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 nakuibia siri.
Kaka wewe, kaka unanifanya mimi niogope mimi kweli. Mungu kweli anajibu kwa wakati tofauti. Naam kaka.
Hapa wamekuja wengi sana, ila sijawapa password. Password si unajua? Yaani kukuunganisha. Kwa hiyo mimi ya ngoja nikuunganishe na Ruge.
Nisaidie kaka. Nisaidie kaka. Sawa, Ruge.
Unamjua?
Namsikiaga sana Ruge, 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 Ruge ndio wa Clouds hapa.
Basi tutakuwa na bahati mbili, kuonana na Ruge na kutoa performance ya Multipurpose.
Kweli. Kwa ngore na Ruge na kufanya performance. Yuko wapi? Yuko wapi Ruge?
Ruge yupo kule ofisi, yupo tu sehemu, yaani nakupeleka sio muda.
Sawa.
Kwa hiyo tunaondoka.
Twende basi. Twende.
Twende.
Nakusikiza wewe. Asante.
Fresh, lakini usiniangushe.
Nikuangushe tena.
Twende bana nikamtoa.
Ni wewe si mtu mzima, huwezi kutembea. Huwezi kutembea.
Si twende nikakuoneshe.
Nikuangusheje sasa?
Yaani nikakuonesha alipo.
Umenidanganya nikuangushe nikudondoshe jamani.
Ukajua nikuangushe. Ila Wasukuma bwana. Wapi sasa? Ni huko. Yaani uzuri wako wewe unasalimia watu ndio.
Kweli. Mimi si nidhamu ipo kaka.
Hizo salamu zako unazozimwaga mwaga kwa watu kwenye mafanikio ndio yanahitajika sasa.
Asante sana kaka. Yeah.
Una busara.
Najisikia raha. Mtu akinisifia najisikia raha mimi.
Lazima. Wasukuma mnapenda raha. Wasukuma mnapenda raha.
Tunapenda raha sana.
Aise noma. Sasa ndugu yangu tunamjua ukimwona.
Ndio. Nikimwona. Nani?
Au ni surprise?
Surprise kaka.
Okay. Ruge huyu hapa.
Huyu hapa ndio.
Huyu wewe kama nilivyokuambia kule, kuwa mstaarabu, salimia, nyenyekea.
Ninyenyekee sana, niwe mpole.
Alikwambia tupia voko moja ile unayoiaminia kabisa, dondosha. Hana noma. Bosi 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 bosi. Safi. Yule kijana wa kuperform yule hapa bwana. Yule kijana
Yupo wapi?
huyu kwani unadhani sura ya kuimba basi?
Huyu
Yaani don't judge a book by looking its cover, wanasema wazungu.
nimeshawaambia Clouds ni brand kubwa.
Ndio.
Leteni wasanii wanaoeleweka. Huyu anaimba huyu.
Wewe unaimba.
Wewe unaimba?
Mimi naimba sana kaka. Ruge.
Hebu imba tusikie.
Naimba sana Ruge.
Imba sasa, unanipotezea muda. Imba tusikie.
Ruge mbona mkorofi sana Ruge?
Mtandaoni ni wapole ila live ndo walivyo. Hawa wote.
Mimi sipendi najua kujibiwa unifoke mimi, ukinifokea mimi nakasirika, nikufokea nakasirika, naweza nikamweka makofi mimi.
Hamna, mmeshindwa kuimba.
Nikamweka makofi mimi Ruge huyo.
Wasukuma gani ni hasira bwana?
Sasa sio hasira ananifokeaje mimi? Mimi usinifokee mimi bana. Usinifokee mimi.
Sasa huyo ni bosi, ndo alivyo.
Halo, hebu mtoe huyu mtu wako.
Naam. Amna, alikuwa ananiambia hivi, yani aimbe wimbo gani?
Mtoe basi. Sasa ananiuliza mimi, wewe unataka nafasi? Unajua watu wangapi wanalilia kuingia humu ndani?
Najua
Unajua ukipata nafasi unaona na watu wangapi hapa duniani?
ndio naweza, ninataka nikuoneshe kipaji changu.
Kuna televisheni kubwa kuliko Clouds.
Hapana.
Kuna redio kubwa kuliko Clouds.
Hapana.
Sasa unatafuta nafasi unapewa unaichezea haya.
Ndio nataka sasa ni
Hebu muondoe huyu mtu hapa.
Subiri, unasikia? Yaani tunakufungulia dunia. Yaani hapo ukipita, mimi nakwambia superstar.
Kwa hiyo ni naimba boss, naimba.
Hebu imba tusikie.
We mwambie ache, mwambie ache.
Nani ngoja ngoja ngoja.
Nakupenda baby.
Wewe ngoja.
Inakuja kuja sawa. Inakuja kuja.
Nimekwambia huyu atatusumbua. Tutaanza kumtafutia.
Siwezi kukusumbua bosi Ruge.
Wewe unaona unavyoimba hivyo, unahitaji walimu miezi 6 wakae wako.
Ruge, siwezi mimi kukusumbua wewe.
Wewe utatusumbua TTG.
Labda anajua za mahaba zaidi.
Najua naweza nikaimba nyimbo
Emu mahaba hivyo.
Za mahaba au za kanisani.
za kuchana.
Haya cha.
Manyego, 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 manyego. Irene Hoya ameng'atwa na nyego. Jacqueline Wolper ameng'atwa na nyego. Wema Sepetu ameng'atwa na nyego. Hamisa Mobetto ameng'atwa na nyego.
Ah, basi basi.
Manyego, manyego.
Basi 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 basi. Basi acha. Sasa sikiliza.
Manyego manyego.
At least acha.
Manyego acha nimalize basi na wewe.
Unanipokea. Ah, safari njema.
Sikufokei, nimesahau mimi kama ni boss Mungu wangu.
Huyu akiwa star atatusumbua huyu.
Hapana, siwezi kukusumbua mimi.
Sasa sikiliza, sisi tuna fiesta.
Ndio nataka ni mimi ni perform fiesta pale mimi.
Unajua slogan yetu?
Sio umeandika pale weka maneno.
Hakuna kulipa.
Hakuna kuleft, weka maneno.
Sasa wewe una kipaji. Sawa, huyu nimeona ana kipaji, lakini
Kipawa ndio.
Yeah.
kipaji chake kipo ndani.
Ya talanta.
Ehe, kinahitaji mwalimu wa kuja kukitoa nje kionekane.
Ndio. Sawa.
Kwa muda mchache tulionao, walimu hawapo. Kwa hiyo at least ukiwa na chochote tukutafutie mwalimu professional atakaye kufundisha kwa hizi siku tatu hizi.
Sawa.
Fiesta ya da unapanda wewe hapa, Marioo hapa, Rayvanny hapa na utawafunika.
Kaka. Kweli.
Kwa nini tukunyime nafasi?
Asante Mungu mimi baba.
Na atakupa na ofa.
Nimehangaika muda mrefu sana sijapata mtu wa kunisaidia. Leo mimi na perform na akina Marioo.
Na sio Marioo tu, wakina Rayvanny, wakina Harmonize.
Na nani tena? Mungu wangu Rayvanny ataniua. Mungu wangu Harmonize, Mungu. Kweli nina perform nao.
Wewe una perform.
Pale niko sasa na Likonde boy pale.
Basi basi utamaliza sauti.
Jeshi manyego manyego.
Wewe haya uperform sasa.
Yeah, manyego.
Ah, sikiliza sasa.
Na perform jamani, nisamee.
Haya sasa sikiliza.
Kujishaua.
Sasa huyo mwalimu inatakiwa alipwe ili wewe anakufanyia special treatment.
Kuweka sawa vocal, zile vocal.
Sawa. Sawa. Kwa hiyo
Wewe inatakiwa special treatment.
Ndio.
Ufundishwe kuimba ili ukisimama pale anasema huyu kijana wa Clouds. Marioo alikuja kama wewe, alikuja mshamba kabisa.
Kweli
Msodoki.
Marioo
Marioo huyu alikuwa mshamba kumbe.
Ah.
We mjanja.
Tena wewe huyu bisho.
Usiniambie.
Marioo atakufanya manyego manyego.
Hawezi.
Hawezi. Wewe
Mimi naipiga hiyo manyego manyego.
manyego manyego audience manyego manyego.
Manyego manyego. Manyego manyego.
Manyego manyego.
Manyego manyego.
Manyego manyego.
Ai ai.
Hii ndio siri
We Masepetu anang'ata na nyego.
Manyego.
Ai ni we ameng'ata na nyego.
ananyana na nyego.
Manyego.
Hamisa Mobetto
Sasa
Yeah.
ameng'ata na nyego.
hapo ukipata mwalimu hivi, yaani ukipiga manyego manyego audience,
Hivi nimeondoka. Nyego manyego. Manyego manyego.
alafu wewe unaitwa Nyigu Boy.
Usiniambie Nyigu boy.
Nyigu Boy. Malipo sasa. Malipo ya mwalimu.
Ah, tulipe.
Tena tunampigia mwalimu nani? Kuna yule mwalimu unataka aliyemfundisha Marioo, aliyemfundisha Rayvanny, aliyemfundisha
Asante sana weza
Yaani mwalimu wa wote wale.
au 30.
mwalimu mkuu sasa.
Mwalimu mkuu sasa mimi nipate mimi.
Ah. Yule anafundishaga kwa hela kubwa, ila kwa kuwa ni wewe tunaongea naye.
Niongeza simu.
Na hii ni simu yako? Wasukuma.
Yeah.
Sasa hii
Wasukuma bwana.
Niliuza ng'ombe nikanunua kwa simu.
sasa pia hii itakusaidia. Unajua inakusaidiaje?
Ah.
Yule mwalimu anapenda sana vitu kama hivi.
Ah.
Kwa hiyo tukifika tukimuonesha na hii ndio simu yake. Ngoja tumpige na picha tukuletee.
Ah, sawa.
Hivi si umemwona hapo nyuma mkona gari?
Hatukuona gari, niliona tu mabango.
Simemzungushia huku.
Ah, umempitishia njia ya huku.
Yeah.
Sasa ngoja. Si simu yako hii?
Sawa. Simu yangu.
Njoo tusubiri hapo.
Sawa. Hii jameni, hawa watu wa Fiesta wana mademu wakali mimi.
Habari kaka.
Mambo.
Safi.
Upo shegeti?
Nipo.
Wagosha wewe dada wewe ni mzuri.
Tangia huko unapiga kelele nini?
Ah, hamna. Ruge ameniambia nimsubiri hapa.
Ruge?
Ruge ameniambia nimsubiri hapa.
Ruge yupi?
Ah, afu dada ba. Si Ruge wa hapa boss jameni. Wewe mbona mkorofi sana? Ah.
Ruge mbona alishafariki siku nyingi sana. Wewe Ruge unamtafuta ni yupi?
Unasemaje wewe?
Hatuna bosi mwingine sisi.
Subiri na msubiri zangu Ruge bana hapa bosi wangu hapa. Anipe kazi hapa Fiesta nika perform. Unaniletea habari za unanitaka nini wewe dem?
Ruge?
Unanitaka nini wewe?
Wewe kaka,
Wewe acha matamaa wewe, kisa mtu amepata nafasi ya kuperform fiesta basi unaanza shobo. Acha shobo, mtoto mzuri wewe. Na hata
wewe Ruge unamtafuta kwanza ni Ruge gani?
wewe dada unani umetamani kifuaje?
Ruge Mutahaba alishafariki muda mrefu sana. Wewe unamtafuta ni Ruge gani? Hatuna bosi mwingine hapa ambaye anaitwa Ruge Sukuma eh?
Ah, mimi ni kama hivyo lakini sio sana. Nikitokea hivi huwezi kufahamu, lakini kama umenigundua ni sawa, ni Msukuma.
Tangia ufike hapa leo na muda gani?
Na kama wiki.
Umeshatapeliwa. Kiufupi, bosi Ruge ameshafariki muda mrefu sana. Na hapa Clouds sisi hatuna bosi mwingine ambaye anaitwa Ruge. Umeshatapeliwa kakaangu. Wasukuma mmezidi ushamba, mmezidi ujanja, kila kitu mnajua nyinyi. Haya, umeshatapeliwa. Tunaomba uende, hapa hatuna bosi. Mmezidi ujuaji, mmezidi ujanja. Haya sasa. Tumsubirie huyo Ruge hapa.
Wasukuma mnatuonaje? Wasukuma mnatuonaje? Wasukuma mnatuonaje? Lakini kuna taarifa ambayo imetufikia hapa, habari sasa kimataifa, habari za ugaibuni sasa tunasema, habari za mamtoni, habari za mbele. Inasema kwamba Ukraine na Urusi, Marekani imewamind. Hebu tusikize kidogo afu tunarudi mara moja.
La nchini Ukraine na Marekani imeonya kuwa Iran imepeleka wataalamu wa kijeshi katika eneo linalodhibitiwa na Urusi la Crimea kusaidia kufanya mashambulizi kwa ndege zisizokuwa na rubani dhidi ya Ukraine. Iran inashutumiwa kuratibu kile kinachojulikana kama mashambulizi ya kamikaze.
Tusikitike kidogo ndugu zangu. Na mimi masikitiko yangu sio kwa Ukraine na Amerika na Urusi. Hapana. Masikitiko yangu ni kwa ndugu yangu Kamikaze. Kamikaze anatafutwa na Marekani. Na mimi najua ndugu yangu stress. Yo, Kamikaze alikuwa ni msanii mzuri sana. Nini kimemchanganya? Mziki hapana. Mbona akina Marioo tu na yenyewe ni wasanii kama wasanii wenyewe, kwamba ndo game limempita kiasi hicho? Hapana. So issue ni nini? Mimi najua issue itakuwa ni mademu. Na wanawake jamani, nawaombeni wanawake wa Tanzania jamani, mtuhurumie, mtatupasua. Mna demand vitu vikubwa sana kwa sisi wanaume. Hivi mwanamke unasemaje vitu kama hivi jamani?
Jamani, nishakwambia thamani yangu ni milioni 500. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kawaida.
Jamani, wewe nani mwanaume gani atoe mamilioni 500 kwa sababu tu ya harusi moja tu eti mahali? Nanunua gari. Wewe ni Rolls Royce. Wewe ni Rolls Royce. Na elfu watu tunalopoka tu. Yaani mimi msikize huyu mbwa. Hii ni mbwa sasa. Sikia hii.
Simu yangu natumia bando almost ya milioni 3 kwa siku.
Hivi unaichukuliaje milioni 40? Unaichukulia milioni, mamilioni. Unakanya kwa nini wewe? Lakini pia mimi mwenyewe ni mwanaume na nisije nikasema kwamba oh, namlaumu mwanangu Kamikaze kwa sababu amesababisha vita, amefanya mambo ya hii hapo nini. Nikaona kama da mwanangu kazingua. Hapana. Bro, unakutana na mtoto mzuri kama huyu. Ah, wewe unachaje kuuza nchi? Mimi walai mimi ninavyojijua wewe kakangu. Ha? Ha? Mimi naiuza Kilimanjaro ile. Akia nani? Na haijaishia hapo. Swala la Kamikaze limeipelekea Ukraine kukosa umeme.
Taa za barabarani zimezimika. Majengo ya ofisi na ya wakazi yalikosa umeme kwa saa kadhaa kwa wakati. Mashambulio ya Urusi dhidi ya vituo vya kuzalisha umeme yamewalazimisha wengi kuishi gizani.
Kwa kutoweza kutumia nishati kama silaha, uongozi wa sasa wa Urusi uliamuru kuugeuza mfumo wenyewe wa nishati kuwa uwanja wa vita.
Не змігши використати енергоресурси як зброю, поточне керівництво Росії віддало наказ перетворити саму енергосистему на поле бою.
Kwa muda wa wiki moja, asilimia 30 ya vituo vya umeme vya Ukraine havifanyi kazi. Ikitumai kutumia nishati iliyonayo, Serikali ya Ukraine imeweka vizuizi katika matumizi ya umeme kwa kuukata kwa muda wa hadi saa 4 kila wakati.
Особисто я готовий до таких відключень.
Tumejitayarisha kwa ukatikaji wa umeme. Tuna mishumaa, tuna vifaa vya kuhifadhi nishati.
Є свічки, є заряджені павербанки. Україна взагалі зобов'язана перемагати.
Ukraine inawajibika.
Na swala hili la mgao wa umeme huko nchini Ukraine limeleta madhara makubwa kwa wafanyabiashara kama vinyozi. Kunyoa hivi. Imagine umeenda kunyoa zako fresh fresh bana, nataka uninyoe mwanangu kama Neymar. Ah, baridi tu fresh, uko unanyoa tap, umeme katika. Mambo yanakuwa hapo. Bam. Umeme unakatika, mambo yanakuwa hapo. Poleni sana Ukraine, lakini msijali, pia hata sisi Tanzania mgao upo, kwa hiyo msijali. Na nikwambie tu kitu kimoja, Ukraine sasa hivi haina tofauti na Mandonga mtu kazi.
Nimekuja na slogan nyingi kwenye ngumi. Sasa nimekuja na mpya. Na hii ngumi ndio ndaisafirisha moja kwa moja kuipeleka kwa Saidi Mbelwa. Karim Mandonga mtukazi ndani ya mkoa wa Morogoro, lazima aone kitu cha kigeni. Nina ngumi inaitwa Ndoige. Hii ngumi Ndoige ni ngumi ya kigeni.
Pamoja na makelele yote hayo, ukweli ni huu. Msinihukumu. Sameheni. Sameheni mimi. Naomba tukaangalie kinachofuata. Asante. Shuka, shuka mwana, shuka wewe mwanaalamu. Shuka. Wewe vipi wewe bwana?
Wewe vipi? Utaharibu gari vipi?
Mtaribu gari hili katika magari hili nalo gari. Katika magari nalo gari wewe. Wewe ukiambia watu watoke kwenye magari utatoka wewe. Nyo, nisikilize mwanaume, sawa? Sitaki kupoteza muda. Umeelewa eh? Sitaki kupoteza muda. Sawa?
Una matatizo gani wewe mwanamke?
Wewe ndo na matatizo. Wewe ndo na matatizo, sawa? Kuanzia leo, from now today, sitaki kuendelea na wewe. Naomba tuachane. Tuachane. Siwezi kuwa na mwanaume kama wewe. Tuachane babu. Ha!
Kwa ndio wachane.
Ndio, tuachane.
Basi fresh.
Wewe unasemaje wewe?
Basi sasa tuachane.
Unasemaje? Fresh. Nox unasemaje Nox? Kwa hiyo Nox, kumbe ulikuwa unategemea mimi, kwa hiyo ulikuwa unasubiria tu mimi nikomee tuachane ili uconfirm, si ndio?
Fresh nasema.
Kwa hiyo ulikuwa umeshapanga kuniacha, si ndio? Nox, ulikuwa umepanga kuniacha, si ndio?
Wewe kuachana si umesema wewe.
Sawa, hamna shida.
Wewe si ndio umesema tuachane.
Sawa, nimesema mimi, lakini kwa nini wakubali? Kwa nini wakubali?
Mimi nakuheshimu bwana.
Kwa nini ukubali? Unaniheshimu nini?
Nakuheshimu.
Kwa nini ukubali tuachane? Kwa hiyo ulikuwa umepanga kuachana na mimi, si ndio?
Mimi na
Ulikuwa umeplan, si ndio? Kwa hiyo unasubiri mimi niongee. Kwa hiyo nimeongea ume confirm, si ndio? Nox, umeniacha. Unataka uniache Nox. Kumbe umeshaniacha. Sawa Nox, it's okay. Nox sawa. Naomba kuanzia leo usinitafute, usinipigie, tusijuane kabisa. Sawa eh? Tusijuane.
poa basi, kwa nifute namba yako.
Wewe Nox, wewe una shida gani lakini? Wewe kwa nini ufuta namba yangu? Kwa nini kufuta namba yangu, si ndio?
Tusijuane, nisikupigie mimi namba yako ya nini sasa kama sikupigii?
Kwa nini ufute namba yangu? Kwa hiyo umekubali.
Sini kwa mimi nabaki nayo nini sasa ndani?
Kwa unataka kufuta namba yangu, si ndio? Unataka uniblock.
Nabaki nayo ya nini sasa namba ambayo natakiwa nifute?
Nifute nini? Kwa nini nikisema ndo nimemaanisha? Kwa nini nikisema ndo nimemaanisha? Ndio nimaanisha. Kwa hiyo unataka kufuta namba yangu? Futa mbwa wewe. Futa sawa? Futa namba yangu na usinitafuta tena. Na tukikutana tusisalimiane. Yaani ukinipisha nipite kwangu na wewe upite kwako. Yaani tusijuane. Sawa? Yaani pita zako na mimi ama zangu.
Fresh, nimekuelewa fresh. Nafuta, nikikutana na wewe napita na wewe upite kama unavyopita.
Wewe Nox una shida gani lakini wewe mwanaume wewe? Kwa hiyo unataka tukikutana tusalimiane. Eh?
Wewe sasa tusalimiane, sikusalimii kama unavyosema.
Kwa hiyo unamaanisha, kwa hiyo unataka tusalimiane.
Huyu vipi huyu?
Unataka tusalimiane.
Wewe si ndio umesema tusalimiane?
Hivi Nox, kwa hiyo unipendi hivi kwa nini wanaume mnataka mna wanaume mna nini lakini wanaume mna nini lakini nyinyi? Eh? Mpendweje? Kwa hiyo Nox, umetaka ufute namba yangu, unataka uniache na unataka tukikutana tusiongeleshane, si ndio?
Sio umesema mimi nakusikiliza mimi.
Jamani Mungu mimi lakini kwa nini ulinipa wewe mwanaume?
Mwanamke huyu naye.
Sikiliza, nisikilize. Vyote sawa, sawa. Kama ulivyopanga poa, sawa eh? Huyo mwanamke, tafuta mwanamke mwingine, mpende, mheshimu kama unavyotaka, sawa? Yaani kuwa naye, tafuta wanawake wote, mpende, mheshimu kama ulivyokuwa unanipenda mimi, sawa? Hamna shida, endelea na maisha yako.
Basi fresh, fresh.
Wewe Nox una shida gani lakini wewe kaka?
Wewe mwanamke vipi? Una matatizo gani?
Nini vipi? Nini vipi? Nini vipi?
Wewe tuachane.
Kwa una mwanamke mwingine kumbe.
Kuona mwanamke mwingine.
Huyo utajua wewe tumeshaachana.
Kuona mwanamke mwingine. Siwezi kukuacha, siwezi kukuacha.
Oya, acha ufungue gari yangu. Wewe, mimi sideti na vichaa.
Niue, siwezi kuachana na wewe. We vichaa, huwezi kuniacha.
Unakuja kuja na gari, unakuja kuja na maaniko mjini. Unaharibu dili zangu.
Siachiki babu, siachiki.
Wewe.
Niue, siachiki mimi.
Nitakupiga mimi ujue mwanamke.
Siachiki, siachiki, uniachi babu.
Oya, oya.
Uniachi, siachiki.
Huyu mwanamke vipi jamani? Oya.
Uniachi bwana, uniachi.
Oya.
Uniachi.
Una matatizo gani wewe mwanamke? Mambo nataka tu unapima akili za wanawake.
Nasema uniachi.
Kuna watu wanawake.
Sisi ndo Yanga. Oh, mtanipiga mpaka mniue, mimi Simba sihami mpapara. Ni draw draw kwa wale ambao hawajafuatilia mpira, Simba 1 Yanga 1. Kwa hiyo hakuna kelele. Na ndio maana status hatujasumbuliwa bwana. Kwa sisi ambao hatufuatilii mpira bwana. Kwa sababu unashangaa angeshinda Simba status zote maneno kejeli, angeshinda Yanga maneno kejeli. Lakini tunashukuru Mungu umetusaidia, wametoka draw, wamekuwa ni daibu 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 papa. Habari za saizi Morogoro, salama. Habari za saizi salama. Yes, umerudi tena na huu ndo mwisho wa The Guy. Ewe mwanamke ambaye umekaa nyumbani kwako na mwanaume wako, tulia sasa. Tulia, acha wenge. Unapendwa, tulia. Hivi unajua wale wanawake ambao wanakwambiaga Juma, mimi nisikilize. Unajua mimi sio mhangaikaji. Mimi ni mwanaume, yani as long as nimepata mwanaume ananipenda, I'm so loyal. Mimi najiheshimu. Yaani huwezi amini pamoja na walu walu wangu wote na walu, lakini mimi nikitulia na mwanaume nimetulia naye. Yaani I'm very loyal to my man. When it comes to my man, yani mimi ni wa kwake pekee. Pekee. Eti utasikia mimi kiukweli si kwa nini kaka nampenda. Yaani ni basu, yaani Jol Master ni yaani ana mwili fulani wa suti. Suti zimevalishwa na nani sasa? Anaitwa Pop Fashion. Pop Fashion yuko pale Sinza Kumekucha. Bwana, unataka suti yoyote kama hizi, ung'ae kama mimi gentleman, ung'ae watu wazuri wakusifie, nenda kwa Pop Fashion. Instagram natumia kama Pop Fashion. Lakini pia bila kumsahau mtu ambaye ananifanya nang'aa, ananifanya naonekana vizuri, unadhifu ni mkubwa hapa, anaitwa Kisanga Pro. Instagram Kisanga Pro, ana edit show, maskini ya Mungu, kaka wa watu, anashuti kaka wa watu, ametulia, alafu hata ana mwanamke hajawahi kupenda, maskini ya Mungu. Twende tukamfuata, atakusaidia hata wewe. Lakini pia bila kumsahau cameraman mwingine anaitwa Zaza.
Za Max Charizara za ambaye anashuti huko klipu za nje zote ni yeye, sasa upenda mara nyingi, lakini bila kumsahau pia Joe Master mwenyewe, classic funny guy. Bwana, ni mimi sasa nijishukuru ambaye pia ana edit show siku hizi. Bila kuwasahau watazamaji wote Mwanza, Arusha, Morogoro, popote. Naomba niwaambie hivi, habari za saizi, na nyinyi mnajibu kwamba salama, asante. Naomba niondoke. Asante Mungu. Niende wapi? Ni huku bana.